Baada ya kuondoka kwa muda mchache tukajificha, tunarudi sasa kwa mada ya pili, kama nilivyowaambia kwamba itakuwa ni tunaingia kwa kishindo. Mada yetu ya pili inasema hivi: je, kamari ni aina ya kilevi? Ninaongea kwa kudipudipu kwa sababu najua kuna wenzangu pale wanatazama tazama, wanapenda sana hiyo.
Ogopa.
Kamari inazungumziwa kama kuna utafiti uliofanyika kwa gundua kwamba ni aina ya kilevi kwa sababu kuna mtu anaamka anakuwa na appetite kama vile mlevi wa pombe, akilala anaamka na hangover, anasema nikashitue kidogo nikae sawa sawa. Sasa kuna mwingine naye anakuwa akilala akiamka anasema ah, leo niende nikakutane na washikaji pale nicheze. Sasa sijui wangapi wa kwanza wanafahamu maana ya kamari.
Kamari kwanza ni bahati nasibu. Ni bahati nasibu ambayo zipo za kihalali na zipo za kiharamu. Hiyo hiyo kamari.
Za kihalali ziko vipi afadhali?
Za kihalali yani hadi serikalini wanalipia kodi na serikali wanajua.
Ah, okay.
Kuna kampuni za kulipa kodi za kina Tarimba Basi na nani.
Ah.
Kwa serikali imeruhusu.
Ipo ruksa maanake kwa sababu wanakula kodi. Kwa hiyo inafanyika hadharani bila ugomvi kama hizo za kubeti. Alafu kuna kamari ambayo ya kujificha ficha ya watu wauni wauni wajificha, sio wanachanga karata, sio wanafanya nini, ambayo ya mafichoni ambayo hata askari akija anawakamata.
Ulishai kucheza hizo?
Zinachezeka, ila mimi sina ugonjwa huo sana, ila watu
Una hujaita siku moja kidogo kasema ngoja nijaribu wakati unapita?
hiyo huwa napenda kuwaangalia watu wanacheza.
Yaani kamari mimi ninavyoifahamu, unapofikia hatua ya kuzama kwenye kamari, basi unapoteza kabisa. Yaani ni kama vile mwanzo ulitangulia kwamba kamari ni kilevi, yaani ni kilevi kibaya sana.
Kuna watu wanakula hela huko, lakini
Wanakula lakini hasara ni kubwa sana.
Yaani hata mke wako anaweza kumweka kama kamari.
we mke
Nani mke wako unamweka kama kamari?
Eh, kwa sababu watu wanamchezea mke kamari.
tena
Ah, unamchezea mke kamari kivipi?
labda kwa namna gani?
Si hata hapo kama Magomeni, au sio?
Eh.
Yaani mtu alilia mpaka jana mke wake pale anasema amwekee bondi. Sema nao alikuwa amelewa. Hiyo nayo kamari. Acha hiyo, alafu kuna kamari ya mpira. Yaani kamari kama ni kilevi. Sababu mtu anaweza akatoka zake kazi, akatoka zake kwake asubuhi ana nafasi yake anakuja town, anakuja kucheza kamari.
Ulishacheza kamari wewe?
Na mimi nishacheza kamari.
Eh.
Kama mheshimiwa alivyotangulia kwamba unafikia hatua mpaka kupeleka mke wako, unaweka rehani kwamba mimi naweka rehani mwanamke, ukila ni mali yako, ni hasara kubwa sana.
Sasa
Kwa mfano kama hawa wanaosema wana beti, unakuta kila siku anakwenda kubeti, kila siku inayoitwa. Kwa hiyo unaona ni mwezi mzima anabeti, hakuna anachopata, unaona bana, lakini haachi zaidi zaidi, labda pengine kwa mwaka anaweza akapata mara moja, napo akaambulia labda pengine 50,000 au 100,000 au 200,000, tayari zinampa matumaini ya kuendelea kucheza.
kuna mtu amekula milioni 5 pale mtaani kwetu juzi tu kwenye kubeti.
Sasa
Sasa huyu mtu kama huyu tunamzungumziaje?
kwa yeye ni kwamba ametengeneza faida. Hatuwezi elewa kwamba alianza kucheza kamari wakati gani. Je, pengine siku ya kwanza ya pili yeye amecheza nani kamari akabahatika, lakini ninachotaka kuzungumzia kamari, hasara ni kubwa kuliko faida.
Kwa nini hasa kukawa na kamari ya kufichwa na nyingine ambayo inakuwa hadharani, labda kwa mtazamo wako?
Hapo sasa hapo inatakiwa ni naona labda hao wanaojificha kamari yao ya kimaskini zaidi, hawana uwezo kulipa kodi wanavyoonekana. Kwa hiyo wanaamua kujificha ili wafanye mambo yao yaendelee.
Alafu kamari hiyo hiyo inatengeneza vibaka. Kamari inatengeneza vibaka kwa sababu gani? Kuna kamari za kujificha alizokuwa anazungumzia huyu bwana. Hizo kamari ziko mitaani huko. Sasa wale akikosa pesa ya kuchezea kule kwenye kamari, kuchukua sufuria ya mtu akauze sio tabu. Kwa hiyo inatengeneza vibaka kamari.
Na kwa upande wa familia, kwa mtu labda ana mke
Hasara sasa nyingine kubwa ya kamari iliyokuwa inanitia mimi hamu nione kama unachelewa kuniuliza swali. Kamari na hasara kwa sababu unakuja kuviweka bondi vitu vyako vya thamani, unaviweka bondi.
Kama mke.
Kwa sababu kamari ukishaizoea, kama alivyosema bwana, ukishaizoea kamari bwana, hutamani kuacha. Ninaona pale kazini na ninayezungumzia mmoja ambaye atakiona hichi kipindi atajua kabisa kwamba huyu ananizungumzia mimi. Atasema kwamba huyu ananizungumzia mimi. Yule amefanya kama kuchanganyikiwa pia kidogo. Amefanya kama kuchanganyikiwa kwa sababu yani ameweka mizuka yake kwenye kamari tu. Umenielewa ndugu yangu?
Ndio.
Sasa hasara ninayoisemea mimi ni pale ambapo unakuja kuchelewa kupata. Ushatumia gharama karibia shilingi 500,000 au 600,000, ukaja ukapata 200,000. Umepata faida, umepata hasara.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ndio hasara za kamari.
Sasa
Halafu unakuja kuweka bondi nyumba. Watoto unaoweka wapi?
Kwenye kamari.
Ukiona nacheka najua unajua ni kwa nini bwana. Twende kule tukatazame ile vichekesho yetu tuvunjike mbavu.
We nani samani Masai, samani.
Niache na
Na kuona hali si hali, awenya atete, umevurugikiwa ndugu yangu.
nini?
Awenya atete, mambo si mambo.
Mbona nasimusa huko nafanya hivi? Hali si hali matete ndio nini?
Yaani umepatwa na nini? Mbona umevurugikiwa hivyo?
Tatizo we ni mwongo, nasema sema maneno sana. Naogopa hata kuambia kama nicheza kamari kule nikaliwa. Sikwambii ng'o kama nilicheza kamari nikaliwa ile mashuka na kila kitu. Ndio.
Yaani ndo mashuka yako yote yani umeliwa kwenye kamari.
Mbona we ngumu sana kuelewa maneno, sio bondi eneliwa kwenye kamari.
Ah, yaani wewe huo ndo ulevi wako yani.
Ndio.
Du, ndo unaweka vitu vyote bondi ndugu yangu. Aisee jamani.
Silitaka nidulishe hela ambaye eneliwa. Mbona hujui we? Iwe ficha tu, mwanaume hatakiwi kusema sema maneno.
Au sio?
Ndio.
Hatojua mtu hiyo.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, Masai hajui kama kuna kamera.
Unasema?
Na nilikuwa nili nawaimbia watazamaji wangu ile kamera, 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 kamera.
Unasemaje? Anasemaje? Nini?
Arusha, sha sha sha. Singida, da da da.
Na nikumusambali we.
Ushasahau kaumeliwa yani.
Nieliwa. Nieliwa mimi.
Utaharibu kipindi.
Tunashacheka ile kule nefujika mbavu, hasara ni kwako, usiniulize mimi. Mada yetu inaendelea.
Yaani ni ngumu wanaoingia kwenye huu ulevi wa kamari kuacha imekuwa ni ngumu. Yaani kuacha imekuwa ni ngumu kabisa. Mimi mwenyewe na kijana wangu anacheza kamari na kila siku tunagombana. Na saa nyingine nilikuwa anapewa nauli kwa ajili ya kwenda shule, haendi. Haendi shule, anaenda kucheza kamari. Badala yake ameshindwa kuendelea na shule kwa ajili ya kamari. Sasa ninachosema ni kitu ambacho yani kikishamuingia mtu ule yani ulevi wa kamari, kwa yani tiba yake hakuna. Mimi naona hakuna tiba yake.
Sasa hii kamari ni kwa vijana tu, manake nasikia kuna mheshimiwa hapo alisema vijana ni taifa la kesho, sasa wanapotea kwenye kamari. Au ni kwa watu wa marika yote mpaka wazee unawakuta kule kwenye kamari?
Na wanawake pia, maana sijawahi kusikia wanawake wakicheza kamari.
Ndio.
Mpaka wazee wapo kwenye kamari.
Wapo wengi sana,
Wazee.
Wapo. Hata ukiingia kwenye sehemu za kamari unakuta wazee wapo kwenye kamari.
madada sana, hadi za mtaani wanacheza.
Sasa tupate ukweli zaidi kwa wewe ambaye uliingia kwenye kamari na ukatoka, utuambie
Ametoka, kwani umetoka? Bado upo?
Kwenye kamari nishaacha.
Eh.
ya kweli. Sasa tupe.
Nani hiyo nikupe ripoti ambayo nimeachaje kamari?
Ehe.
Ndio.
Sababu nimepata ajira ndio maana nimeacha kamari.
Kwa hiyo kuna tiba.
Na tiba.
Tiba ni ajira.
Tiba ni ajira.
Lakini wapo wengine ambao wamepata ajira na bado kamari hawajaacha, iko kwenye damu.
Hawajaacha.
Unaona? Sasa ili kuepukana na hii kitu ni serikali tu kuondoa hicho kifungu kwamba jamani, hatutaki habari ya kamari iwepo, haijalishi mnalipa kodi au vipi, ni kufuta tu.
Kamari serikali yenyewe haijawa tayari, kwa sababu kamari kama kamari, unaposema kama unatoa 100,000, unajua ni yule yule mwananchi ndo anakabwa, anatoa ile hela, anarudishiwa hela yake ile ile. Sio kwamba yule mwenye kamari anatoa hela yake. Mwenye kamari hatoa hata shilingi 10. Kwa ile hela yangu ya kwangu mimi, ya kwako wewe, ndio ile tunarudishana mimi na wewe. Unakuta serikali inazidi kutumiza sisi. Yaani kwamba ile hela yetu ndo anaichukua yeye, kwa hiyo sisi tunabaki tunaduaa.
Serikali inakuumiza vipi kijana, wakati wewe
Kwa hiyo
Ehe, ndo nakuja sasa.
mwenyewe ulijitoa nyumbani?
Sikiliza sasa.
Mwenyewe, ngoja kwanza, mwenyewe ulijitoa nyumbani, hamna serikali yote, mtu serikali akupigia makelele, nenda kacheze kamari.
Kwa nini serikali iruhusu kuchukua kodi? Na kwa nini iruhusu hicho kitu kiwepo? Ndio maana nakwambia kama serikali ndio inatumaliza sisi wananchi. Kama itakataza hicho kitu na itakemea na haitochukua kodi design hiyo hapo, basi itakuwa serikali haina lawama.
Ina maana cha muhimu kwamba ingesema basi hatutaki kodi wala hatutaki kamari, ndio lingekuwa la maana zaidi.
hatutaki kodi. Watu wamezungumza, kila mmoja amefunguka kuhusiana na hii kamari ni aina ya kilevi. Watu wamekubali, wamesema kweli ni aina ya kilevi, kwa sababu kuna watu mpaka wanamchukua mke wake anapeleka, anasema mama yo huyu hapa, namuweka anacheza, hiyo kweli kali. Sasa kwa kuendelea, nafikiri baadaye watajiweka wenyewe, yani anasema jamani, mimi huyu hapa nikicheza nikiliwa nitazunguka na nyinyi kutwa.
Watu wamebalance, wanasema kwamba serikali, kuna mwingine anasema serikali idelete, ifute kabisa, iondolewe kabisa kama zamani vile ambayo ilisuiwa, na wengine wanasema serikali isichukue tena hiyo kodi ili isikuwepo. Sasa sijui kwa vijana ambayo mko manyumbani mnaangalia televisheni muda huu, mtajifunza ambayo mna ile tabia ya kuweka weka hapa geusa, mimi nimekula, unafuruta. Wengine anasema leo Beckham anacheza lazima afunge goli mbili, mnawekeana 5,000 5,000. Tabia hiyo sio mzuri.
Okay, sasa hivi tuendeni huko mitaani tukamsikilize Shabani katika Buzz Pops.
Karibuni Watanzania kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz imewaleta mpaka hapa mkoani Mbeya, na maana yetu ijayo, je, mahakama ya kazi irejeshwe? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Inabidi irudishwe kwa sababu ni swala la kiibada, kwa sababu mambo na hukumu ni masuala yanayofanana na imani ya dini fulani. Sasa ikionekana hilo swala kwamba likapingwa, itakuwa ni tatizo.
Mahakama ya kazi itakuwepo kwa sababu kutakuwa na jamii ambayo itakuwa inatambua uwezekano wa kujua haki zao.
Mtu akifariki, mtoto wa kiume anagaiwa vitu, yani watoto wa kiume wanagaiwa wawili, wakati mtoto wa kike atagaiwa mmoja. Kwa hiyo sio sawa.
Nimeshasema siifahamu, kwa hiyo nitashindwa kuijibia jamani. Nilikuwa naifahamu ningesema nichanganue naifahamu. Sasa siifahamu ndio.
Ni kujifunza, wanakuuliza wanaofahamu kwamba bwana, hii ina kazi gani mahakama ya kadhi.
Tumerudi, ni Masai, kitu gani kinachoendelea?
Na wale mnaotaka kutufuata katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na YouTube, unaingia Facebook unaandika Minibuzz Tanzania utatupata. Na kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, unaandika YouTube pale, unaingia unaandika Minibuzz Tanzania, unatupata, unatazama moja kwa moja kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.